Hii ni Abuujadawi Online TV. AJ Online TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Abuujadawi Online TV popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya. Pembeni yangu ni jiwe la msingi tayari kwa ajili ya kuwekwa hapa na Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za BAKWATA mkoa pamoja na maabara. Na kama nilivyokueleza, Mufti Mkuu ndio atakayeweka jiwe la msingi hapa na msafara wake ndio huu tayari umefika hapa kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu viongozi, mbele yetu ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ambaye amefika mkoani kwetu toka juzi, na jana Mwenyezi Mungu alimjalia kushiriki mazishi ya kiongozi wetu, rais wetu mpendwa, Rais John Pombe Joseph Magufuli kule Chato. Na kama mjuavyo, Mufti ana shughuli nyingi na kazi nyingi. Kwa pamoja na mchoko alionao, amerudi jana usiku. Tumemuomba na yeye karidhia, japokuwa katika kipindi kama hichi, kusema ukweli, kwa msiba mkubwa uliotupata, hatujalii kama sherehe, bali tunajalia kama kazi miongoni mwa kazi, na Mwenyezi Mungu atatulipa kwa kuwa tunafanya kazi. Na kwa kuwa Mheshimiwa Mufti mwenyewe anataka kazi zifanyike, tukaona tumuombe aridhie kumpata. Wakati mwingine ratiba mzee Jabiri Mruma hapa anaweza akatupangia miezi 6 ijayo, na sisi tunataka baraka za Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo tukamuomba Mheshimiwa Mufti aridhie, kwa mkono wake tupate baraka ya kutuwekea jiwe la kusudio letu la ujenzi wa maabara, lakini maabara na ofisi ya BAKWATA mkoa, ambazo hapa zitajengwa kwa jengo hili litavunjwa na kujengwa ghorofa 3. Chini yake kutakuwa na maabara, na ikishakuwepo maabara alafu itakuwepo na ofisi za shekhe wa mkoa, katibu wa mkoa, kadhi wa mkoa, JUAKITA, JUVIKIBA kuwepo hapa. Kwa tukaona ni vizuri Mheshimiwa Mufti kwa kuwa amepita, basi yeye mwenyewe Mufti ataona maabara hiyo itweje na jengo hilo liweje. Na kwa hiyo Mufti amefika hapa mbele yetu, na Mufti amefuatana na tutafahamishana baadaye pale Sheikh Musa Hemed bin Juma bin Hemed, katibu wake, katibu wa Mufti wa Tanzania, kafuatana na Mustashar Sheikh Abubakar Khalid, kafuatana na katibu mkuu Ustadh Nuhu Jabir Mruma. Kwa ningeomba hapa mbele mashehe zangu wa wilaya wasogee hapa mbele, wilaya zote walioko waliojaliwa kufika. Pia katika mkutano huu tuna baraka ya Sheikh wa mkoa jirani ambaye ni Sheikh Msabah Qasim, ametuunga mkono toka kumpokea Mheshimiwa Mufti mpaka kumshindikiza. Kwa naomba Sheikh wa wilaya ya Kwimba, Sogea, Magu, Ilemela, Nyamagana, Misungwi, Ukerewe, ambaye amekosa ni Sengerema, lakini inshallah ana uwakilishi wake hapa, yupo mwakilishi wake. Kwa masheikh wa wilaya zote 7 mpo, wenye viti naamini sogeeni, makatibu, wajumbe wa baraza la masheikh mkoa, wajumbe wa halmashauri mlioko hapa, ili tutafanya yote mawili. Mufti atatufungulia kwa kufungua hapa tuone kilichoandikwa, lakini tutaenda kwenye ile asli pia. Asli ni yeye Mufti, tupate ule mkono wake, mkono wake kutia mchanga mahala ambapo ataendeleza ule ujenzi. Sisi tunaamini hapo ndio kwenye futuha al-arifin, hapo ndio kwenye futuhati zote tutazipata kutokea hapo. Mheshimiwa Mufti, pia hapa wapo baadhi ya masheikh ambao wanatoka taasisi mbalimbali, tumekuwa tumewaalika ili washuhudie tukio hili.
Kwa heshima na taadhima, sasa ni kuombe mwongozo wako.
Na mtazamaji wa Abujodawi Online TV, Mufti ndio huyu sasa anaenda kuweka jiwe la msingi katika sehemu ambayo limewekwa tayari kwa ajili ya kuzindua ujenzi wa ofisi ya BAKWATA makao makuu hapa Mwanza, lakini pia sehemu ambayo pia itajengwa maabara kwa namna moja ama nyingine. Watu ambao walikuwa wamefika hapa tayari wako tayari kabisa ya kushuhudia tukio hili mubashara moja kwa moja, na tayari Mufti amefika hapa kama ambavyo unaona mtazamaji wa Abujodawi Online TV.
Illallah. Allahu akbar walillahi alhamd. Takbir, takbir, takbir.
Sheikh Musa Tabaruk.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa
Sisi ambao tumetoka makao makuu, mimi yani na msafara wangu kuja kuona kuna juhudi za kujengwa maabara, lakini maabara hii lazima iwe na jina. Haiwezi ikawa maabara tu peke yake isiyokuwa na jina. Maabara ambayo ina jina, na jina lazima liwe na munasaba, na tunaona ni vizuri sana kwa kuwa tuna mzee wetu Sharifu Idrisa Omar ambaye tumefanya naye kazi kwa muda mrefu sana akiwa kama mwenyekiti wa baraza wa mkoa, na pia alikuwa ni mmoja katika, aliwahi kuwa mwenyekiti wa tume vile vile ya ukaguzi wa mali za baraza kwa muda mrefu, na amekuwa pia ni mshauri wa baraza makao makuu, ingawa alikuwa yuko Mwanza.
Allahu akbar.
Kwa hiyo maabara hii ninaona ni vizuri tuipe jina la maabara ya Sharifu Omar Idrisa ibn Omar
Takbir! Takbir!
Al-Ahdali, ipate jina hilo, itakuwa tumepata baraka na tumemwenzi mzee wetu kwa kazi aliyoifanya kwa muda mrefu,
Naam. Sogezeni. Yebo.
na tumueleze aelewe. Naam, aelewe. Kwa mtu mzima sana sasa
Pika.
Sasa Sharifu,
Sharifu.
maabara
Mufti.
ni mufti.
Ahlan wa sahlan.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Inshallah khair. Alhamdulillah, tumekuja kuweka jiwe la msingi la hii maabara, lakini bila kushauri tumeamua maabara hii iitwe ni maabara ya Sharifu Idrisa Omar Al-Ahdali.
Karibu. Nashukuru.
Itaitwa jina lako inshallah. Allah kumbukumbu kwa vizazi wajue kulipita viongozi wa baraza walioongoza vizuri katika gurudumu hili la maendeleo ya baraza na Uislamu kwa muda mrefu.
Nashukuru. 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 Nashukuru sana. Nashukuru.
Kwa hiyo inshallah kuanzia leo hii maabara itaitwa maabara ya Sharifu Idrisa Omar Al-Ahdali, ambayo kwamba itakuwa ndio jina lake maarufu.
Nashukuru.
Takbir!
Allah.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Sasa kwa kinywa chako mwenyewe tia neno Al-Fatiha peke yake.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Nabii Muhammad Mustafa Al-Fatiha.
Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdarihi al-azim. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.
Naam, mtazamaji wa Abuujdawi Online TV, shughuli imemalizika tayari. Sheikh Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali amefika na kuweka jiwe la msingi hapa na ameipa jina maabara hii itakayojengwa hapa, jina ni Sheikh Sharif Said Al-Ahdari. Maabara hii inaitwa Sheikh Sharif Said Al-Ahdari, alafu ofisi itaendelea kama ofisi kama kawaida. Nyuma yangu tayari jiwe la msingi limeshawekwa na hivyo ndivyo shughuli hii ilivyokuwa leo. Nyuma ya kamera alikuwa ni Hassan Yusuf, mimi naitwa Khamis Abdallah.